Yaani hii ni mechi ya kwenda kukamilisha ratiba na pia ni mechi ambayo pia tunabidi tushinde. Kwa maana gani? Tunaposhinda hata kwenye viwango vya FIFA vinakuja kutoka renki zile zinakuwa zinaongezeka.
Tunaiona wapi sasa? Ina maana ndo tuseme Taifa Stars tumeishia hapa ama tujipange kwa mashindano mengine? Yeah.
Yaani tuache ile mazoea kwamba huyu alifanyaga makubwa basi tumuite national team atakuja kufanyaje kutusaidia. La.
Yes, moja ya mechi ambazo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itaenda kujiuliza, je, inaweza kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026? Basi ni mechi ya leo ambayo anaenda kukutana na Niger. Je, wataenda kufanya kitu gani? Wataenda kufanya mambo gani ili kuelekea kujipa matumaini ya kufuzu kombe la dunia? Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Captain Joakim Mushi atakuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi zaidi. Karibu tena mtazamaji wa FGTV, na hii ni Sport Recap ya FGTV. Kwenye upande wa kitaifa leo tutaenda kuiangazia Taifa Stars na mechi yao dhidi ya Niger ambayo wataicheza Zanzibar, lakini pia tutaenda kuangazia taarifa ya Valentino Mashaka ambaye rasmi sasa kajiunga ndani ya JKT Tanzania. Kimemshinda kipi ndani ya kikosi cha Simba? Yuko hapa Captain Joakim Mushi kwa ajili ya kukupa taarifa kiuchambuzi zaidi. Tunarejea muda si mrefu. Kama nilivyokujuza hapo mwanzo, nitakuwa na Captain Joakim Mushi kama mnavyomuona yuko hapa kwa ajili ya kukuchambulia ama kukupa tathmini ya taarifa zetu ambazo tutakuwa nazo hapa kwenye upande wa kitaifa. Joakim Mushi, karibu.
Da, asante sana.
Uko poa?
Uko poa.
Taifa Stars unaionaje?
Taifa Stars naiona kwamba tujipange kwa mwakani tena.
Leo tunaenda kucheza mchezo wa pili wa kujiuliza, je, tunaenda kombe la dunia mwaka 2026 ama tunaendelea kusalia kuijenga timu yetu ya Taifa Stars? Mchezo ambao utachezwa katika dimba la Amani Zanzibar. Tunaenda kukutana na Niger ambao nao sio kwamba ni wazuri sana wala sio wabaya sana, lakini kwa aina ya mchezo ambao tulicheza dhidi ya Congo Brazzaville unaenda kutupa sasa taswira ipi tunaenda kuanza nao katika mchezo na Niger siku ya leo pale Amani. Kwanza tuanze kwa mchezo kwa ujumla, unauonaje ukirejelea kwa mchezo ambao ulipita?
Mchezo utakuwa mzuri. Kwa maana gani utakuwa mzuri? Kwanza tupo nyumbani. Pili, tunaumizwa na matokeo ambayo tumetoka kuyapata dhidi ya Congo Brazzaville. Kwa maana gani? Tulikuwa tunaamini mbele ya Congo Brazzaville tunaweza tukapata alama ambazo tukija tukipiga mahesabu mechi zetu tatu ambazo tulikuwa tumebakiza, tulikuwa tunaiona nafasi yetu.
Yeah.
Lakini unaambiwa unapojisifu na mbio pia msifu na anayekukimbiza. Ukiangalia mpinzani wetu ambaye ni kinara kwenye kundi letu Morocco, hatuwezi kumkamata hata miujiza itokee, sijui unaelewa.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa mechi ya leo mimi naona ni mechi ambayo tunaenda kukamilisha kundi. Kwa maana gani? Hawa Niger wenyewe hawana nafasi. Pia ukiangalia hata Zambia ambao wamecheza jana dhidi ya Morocco hawana nafasi.
Yeah.
Yaani hii ni mechi ya kwenda kukamilisha ratiba na pia ni mechi ambayo pia tunabidi tushinde. Kwa maana gani? Tunaposhinda hata kwenye viwango vya FIFA vinakuja kutoka renki zile zinakuwa zinaongezeka. Lakini kusema kwamba tunafuzu mechi ya leo tukishinda, hapana, hata best loser yenyewe hatuwezi shinda.
Kuna namna kama umeshaikatia tamaa mapema sana Taifa Stars Mushi, kwa sababu mimi nachoamini Mwalimu Hemed Morocco kuna namna anayetaka itengeneze hii timu. Na kama anataka itengeneze hii timu, moja ya mechi ambazo za kwenda kuanzia ni hizi mechi tukiachana na ya Kongo, lakini hii ya leo ambao anaenda kujiuliza. Sawa, hatutafanikiwa labda ikitokea au imetokea sasa ndo tumeenda hata best loser. Lakini ule mlolongo wa kutoka hiyo best loser, unajua lazima ipatikane timu moja.
Yeah.
Umeona? Na timu ni nyingi, umemtaja Cameroon naye tumeona ana pointi nyingi kuliko sisi.
Yeah, ikapewa best loser, yeah.
Tunaiona wapi sasa? Ina maana ndo tuseme Taifa Stars tumeishia hapa ama tujipange kwa mashindano mengine?
Kikubwa ambacho mimi nakiona, unajua siku zote bora uwe mkweli mtu akuchukie kuliko kuwa mnafiki afu mtu akakupenda kumbe, sijui unanielewa. Yaani kwa sasa hivi timu yetu ya taifa ilipofikia, yani inachotakiwa kufanya ni kujiandaa na AFCON ya 27. Yaani kwenda kombe la dunia tutoe kabisa. Kwa maana gani? Hata ukiangalia alama zetu hazitubebi, hata tushinde mechi zetu zote hatuwezi kwenda kokote. Kwa maana gani? Tulikuwa tunategemea best loser, lakini best loser kuna timu ambazo tayari zina alama ambazo sisi wenyewe bado hatujazifikia. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kimetutokea liwe pia somo ama liwe fundisho kwa walimu wetu. Kwa maana gani? Timu ya taifa Ni timu ya watu wote wa Tanzania. Yaani tusiite national team kwa sababu ya mazoea. Na tukumbuke mchezaji anaitwa national team pale anapokuwa yupo kwenye piki.
Yeah.
Yaani tuache ile mazoea kwamba huyu alifanyaga makubwa basi tumuite national team atakuja kufanyaje kutusaidia. La hasha, yaani tuite wachezaji kutokana na mwenendo wao, wana perform vipi kwenye vilabu vyao. Kwa maana gani? Ukiangalia national team yetu kama ile iliyoitwa Safari, huwezi sema kama Samatta ni mbaya, lakini kuna muda unaona kabisa Samatta energy, yani akili inataka lakini mwili hautaki. Kwa hiyo kwa hichi ambacho Taifa Stars walichokivuna kwenye hizi qualify za kombe la dunia ni sisi wenyewe. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho Hemed Morocco, naamini ni mwalimu mzuri. Naamini ni mwalimu mzuri akishirikiana na benchi lake wanabidi wafanye kitu cha ziada.
Sawa, Joakim Mushi, vitu vingi ambavyo Taifa Stars wanabidi wavifanye basi wavizingatie ili tuwe na matumaini hata kwenye kombe la dunia.
Sahihi. Sahihi.
Tukiachana na taarifa ya Taifa Stars, kwa siku ya jana pia JKT Tanzania wameweza kumtambulisha Valentino Mashaka ambaye alitambulishwa na Simba msimu uliopita, lakini hakuwa na ile mwendelezo mzuri.
Naam. Yeah.
Kinawashinda kipi wachezaji hawa wadogo ambao ni wazawa pia kuperform vizuri kwenye hizi timu kubwa za Simba, Yanga, Azam kidogo?
Mimi naweza nikasema ni imani, yani hatuamini vijana. Yaani soka letu la Tanzania mara nyingi huwa hatuamini vijana. Yaani bora utoke watu wasikujue kama ni kijana, wanaweza kukupa nafasi na watu wakakuona, lakini wakijua kabisa huyu ni kijana, yaani kumekuwa kuna zile kwamba huyu bado mdogo. Na ukitaka kuangalia mahitaji ya hivi vilabu vyetu vikubwa huwa haviamini vijana, wenyewe wanasajili kutokana na matakwa ya klabu. Klabu kama Simba ni timu ambayo inahitaji makombe, inahitaji muda wote kuwa na furaha. Ukimwangalia Valentino Mashaka ni bwana mdogo, na pia hata nafasi pia alopata kwenye kikosi cha Simba sio nafasi kubwa. Nadhani msimu mzima akacheza mechi tatu, mechi moja ya CRDB, mechi mbili za NBC, lakini ana goli moja. Kwa hiyo unaona kabisa hajapata muda, lakini kwenda kwake JKT tunajua mwalimu wao Ahmed Ally amekuwa ni mwalimu ambaye anahusudi vijana. Kwa hiyo anaweza akaonyesha kipaji chake kwa sababu gani? Umeona hata wakina Hassan Dilunga walipotoka Simba alikaa muda mrefu bila timu, lakini alipokwenda JKT alirudi.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ni sehemu sahihi ambapo ameenda Valentino Mashaka, na akipata nafasi, kwa sababu Ahmed Ally amekuwa ni mwalimu ambaye anahusudi vijana, anaweza kuonyesha kipaji chake.
Nafasi yake ya kikosi na moja kwa moja unaiona?
Kutokana na umri wake na matakwa ya timu anaweza kaingia akawa chaguo la kwanza.
Na baada ya unajua baada ya kutoka, ukitoka Simba na Yanga ama ukiwa ndani ya kikosi cha Simba, Yanga na Azam unapata haueni ya kuitwa national team. Unamuona akiingia national team?
Mimi naamini kwa sababu pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya vijana under 20. Kwa hiyo naona bado ana safari ndefu na bado naona ana imani.
Yeah.
Kwa sababu gani? Ukitaka kuangalia sasa hivi walimu Hemed Morocco amekuwa anaitwa national team kutokana na performance ya mchezaji. Ukitaka kuangalia Ahmad Pipino ni mchezaji wa KMC lakini anacheza national team. Kwa hiyo mimi naamini nafasi ya Valentino Mashaka ndani ya timu ya taifa bado anayo.
Joakim Mushi anaamini kwamba Valentino Mashaka anaweza akafanya vizuri kwenye upande wa national team, lakini upande wa JKT Tanzania ambapo katambulishwa kwa siku ya jana. Tunafika tamati ya Sport Recap ya FGA TV na hapa ilikuwa ni upande wa kitaifa. Mimi ni Neema Kayuga, lakini Captain Joakim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi zaidi. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya FGA TV.